أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وأنذر عشيرتك الأقربين. صدق الله العلي العظيم. سورة الشعراء الآية 214. Na wahofishe jamaa zako waliokuwa karibu, na wahofishe ndugu zako. Katika kikao chetu cha tatu katika mlolongo wa vikao tulivyoviita USHIA NDIO NJIA ILIYO NYOOKA, na tukasema kwamba tukazungumza rai zilizopo zinazozungumzia ushia umeanza lini. Kwa haraka haraka, rai hizo ambazo tulizizungumza kwenye kikao cha kwanza zilikuwa ni rai zifuatazo. Rai ya kwanza ni rai inayosema kwamba ushia ulianza baada ya kufa Mtume, ndio ukaanza ushia. Rai ya pili ni rai inayosema ushia umeanza kipindi cha khalifa watatu Uthman ibn Affan. Rai ya tatu ni rai inayoona kwamba ushia ulianza kipindi cha ukhalifa wa al-Imam Ali alayhi salam. Rai ya nne ni rai inayoona kwamba ushia ulianza baada ya tukio la Karbala. Rai ya tano ni rai inayoona kwamba ushia asili yake unatokana na Mayahudi, hususan Abdallah ibn Saba. Na rai ya sita ni rai inayoona kwamba ushia ulianza kipindi cha al-Imamu Sadiq alayhi salam. Lakini pamoja na hayo yote yaliyosemwa, hizi ni rai ambazo sisi hatuzikubali. Tukazungumza kwenye kikao chetu cha pili cha ushia ndiyo njia iliyonyooka kwamba ushia ulianza kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kulithibitisha hilo tukataja nukta ambazo hazipungui tano au nne. Nukta ya kwanza tukasema, unapojaribu kuisoma historia utapata ya kwamba mashia na muhaqiqun na wasomi waliobobea katika fani tofauti, mashia na wasomi waliobobea katika fani tofauti wamethibitisha kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe. Katika hao waliobobea kwenye fani tofauti tukamtaja mtu wa kwanza ni Dr. Abdul Aziz Duri. Tukasema huyu ni mtu si Shia, Lakini amethibitisha kwenye vitabu vyake kwamba ushia ulianza kipindi cha Mtume Muhammad. Mtu wa tatu ni Mustashrik Brockelmann, ambaye naye si mshia wala si Muislamu, lakini msomi kwenye jamia za Kiislamu. Yeye amethibitisha kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume. Mwisho tukamtaja Dr. Muhammad Abdallah Inani kwamba ni miongoni mwa wasomi wakubwa waliothibitisha ya kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe. Kwa hiyo hii tunaweza kusema kwamba ni dalili ya kwanza ambayo ni dalili ya kihistoria inayothibitisha ushia kwamba umeanza kipindi cha Mtume. Dalili ya pili ni hadithi, au dalili ya pili niseme ni aya za Qur'ani na hadithi. Na kwa sababu nazungumza na wasomi, huwa nitawachukulia tu juu juu, sitotaka kuingia sana ili kuwapeni nafasi ya nyinyi kwenda kuzama sana. Iwe nimemaliza sehemu hii, nitataja dalili chache tu. Dalili ya kwanza katika hadithi na katika Quran ni yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yaliyopokelewa na maulama wa kisunna wengi tu, maelfu, mamia. Na mkienda kwenye mtandao mtaona na mtagundua vipi hadithi hii imepokewa kwa wingi mno kupita kiasi. Sasa mimi nitakutajia tu vitabu takriban 10 tu vya haraka haraka ambavyo hadithi hii nitakayoitaja inayothibitisha kwamba ushia ulikuwepo wakati wa Mtume mwenyewe na akautamka yeye mwenyewe. Vitabu 10 vya haraka haraka. Kitabu cha kwanza ni Kifayatu Talib cha Al-Kanji Ash-Shafi'i. Kifayatu Talib cha Al-Kanji Ash-Shafi'i. Kitabu cha pili ni Al-Manaqib. Kitabu hiki kinachoitwa Al-Manaqib amekiandika mwanawazuoni wa Kisuni Al-Khawarizmi. Kitabu cha tatu ni kitabu kinachoitwa Nadhmu Durari Simtain. Nadhmu Durari Simtain. Kitabu hiki amekiandika mwanawachuoni wa Kisuni wa madhhab ya Imamu Abu Hanifa, ni Mhanafi huyu. Nadhmu Durari Simtain, kwa jina anaitwa Azurnudi. Azurnudi. Hichi ni kitabu cha tatu. Kitabu cha nne ni kitabu kinachoitwa Tarjamatu al-Imam Ali ibn Abi Talib min Tarikh Dimashq, au kwa ibara nyingine Tarikhu Dimashq. Aliandika kitabu kinachoitwa Tarikhu Dimashq, anaitwa Ibn Asakir, juzuu ya pili ukurasa 442. Kitabu cha tano ni Tafsiru Tabari. Tafsiru Tabari maarufu, nadhania mko nayo kwenye maktaba yenu hapa. Tafsiru Tabari juzuu ya 30. Kitabu cha sita ni Tadhkiratul Khawas ambacho amekiandika mmoja katika wasomi wakubwa wa Kisuna anayeitwa Sibt ibn al-Jawzi.
Huyu alikuwa ni msuni na ni mfuasi wa madhhab ya Imamu Abu Hanifa. Kitabu cha saba ni Fathul Qadir, ni kitabu kizuri muhimu, bila shaka mnacho hapa ndani, cha Al-Imamu Shaukani. Kitabu cha nane ni Ruhul Maani. Ruhul Maani, tafsiri ya Qur'ani, kwa wale waliosoma vizuri At-Tafsiru al-Kabir ya Fakhru Razi. Ukiisoma tafsiri hii ya Ruhul Maani ni kama vile khulaswa na ambayo ameandaa kumjibu al-Imamu al-Fakhru Razi. Kwa ni kitabu kizuri, lakini mpaka mwe mnajua falsafa ndio mtakielewa. Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub mwenyewe alikuwa anasema ukimpata mtu anasomesha tafsiri ya Qur'an anatumia Ruhul Maani, basi hiyo ni fathi. Yani kitabu kidogo amiq na kizito. Kitabu cha tisa ni Ansabul Ashraf, ni katika vitabu vya historia vya zamani, muhimu sana kukipata, cha Al-Baladhiri, Ansabul Ashraf cha Al-Baladhiri. Na kitabu cha mwisho ni Ad-Durrul Manthur ya Al-Imam Suyuti, ni kitabu muhimu na nadhania kipo hapa kwenye maktaba yenu. Katika vitabu hivi kwa haraka haraka tu nitakutajia maswahaba wachache. Sahaba wa kwanza Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Sahaba wa pili Abdullah ibn Abbas, au kwa jina jingine Ibn Abbas anayejulikana kama jina la Hibrul Umma. Sahaba wa tatu ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Sahaba wa nne ni Ummu Salama. Kwa haraka haraka masahaba hao wanne niliowataja, Jabir bin Abdullah al-Ansari, Ibn Abbas, Ali ibn Abi Talib, Ummu Salama, hawa wanapokea hadithi. Naomba niisome hadithi ya Jabir aliyoipokea al-Imamu Suyuti. Anasema, kunna inda an-nabiy faaqbala Ali alayhi salam faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi walladhi nafsi biyadihi inna hadha wa shi'atahu lahumul faizuna yawma al-qiyamah fanazala qawluhu ta'ala innal ladhina amanu wa amilu ssalihati ulaika hum khairul bariya. Anasema tulikuwa pamoja na Mtume, akaja Ali ibn Abi Talib, Mtume akasema, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko chini ya mamlaka yake, hakika huyu wa shi'atahu, hakika huyu wa shi'atuhu, huyu na mashia wake, huyu na wafuasi wake, lahumul faizuna yauma alqiyama, ndiyo wenye kufaulu siku ya Kiyama. Likashuka neno lake Mwenyezi Mungu, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, hao we ndio viumbe bora. Sasa maneno haya Shia, hili neno Shia amelitamka mwenyewe Mtume, hadha wa shi'atuhu, hadha wa jamaatuhu, hadha wa answaruhu. Kwa hivyo hii ni dalili ya nguvu na ya kutosha kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume, na aliyetamka neno Shia sio baada ya Mtume limetamkwa, wala sio kipindi cha Uthmani limetamkwa. Neno Shia limetamkwa na Mtume mwenyewe kipindi cha Mtume mwenyewe. Hadha wa shi'atuhu lahumul faizuna yawmal qiyama. Haya, hapo naomba nitulie na hiyo hadithi moja ambayo wameipokea Masahaba hao wakubwa wanne, Jabir bin Abdullah al-Ansari, Ali ibn Abi Talib, Ibn Abbas na Ummu Salama. Inshallah Mungu akiwapeni tawfiq, si vibaya katika kusoma ilmu ya mustalahul hadith mkasoma kitabu alichokiandika Ibn Salah, Al-Muqaddima ya Ibn Salah. Kule kuna maneno mazuri sana mtayapata, kwamba je, hadithi mutawatir ni hadithi ya aina gani? Pointi muhimu sana hii kwenu nyinyi. Hadithi mutawatir ni hadithi, yani hadithi ambayo haina shaka, haihitaji kusoma nasad, haihitaji kusoma sanadi yake na kusema hii sanadi ni sawasawa au si sawasawa. Ni hadithi ya aina gani? Ni hadithi mutawatir. Swali, je, hadithi mutawatir ni hadithi iliyopokelewa na maswahaba wangapi? Hasa kuna kauli kule, moja ya kauli inasema hadithi ikipokelewa na maswahaba watatu, hadithi hiyo ni mutawatir, haina shaka. Kwa hiyo hapa mimi nimekutajia maswahaba wangapi? Ha? Maswahaba wanne. Kwa hiyo kwa vigezo vya Ahlu Sunna, hadithi hadha wa shi'atuhu humul faizuna yawmal qiyama ni hadithi mutawatir kwa vigezo vyao walivyokuwa navyo. Hii ni dalili ya kwanza kwa haraka haraka na kuokoa muda. Dalili ya pili, ndugu zangu, ni hii aya niliyoisoma, Suratu Shuara aya 244. Wahofishe jamaa zako waliokuwa karibu. Iliposhuka aya hii, wanahistoria wanasema Mtume alichokifanya alifanyaje? Alimuita Ali akamuamrisha atengeneze chakula, alafu Mtume akawaita Alu Abdul Muttalib, familia, yani watu wajukuu, watoto wa Abdul Muttalib, babu yake Abdullah ibn Abdul Muttalib, sawa sawa, eh? Na kipindi hicho walikuwa ni watu hawapungui 40. Wakapikiwa chakula, mabwana hawa wakala na wakanywa, na kulikuwa na maziwa ambayo wameandaliwa. Baada ya kula chakula na kushiba, Mtume akasimama akasema, enyi familia ya Abdul Muttalib, na apa kwa Mwenyezi Mungu, sijui kama kuna kijana yoyote wa Kiarabu amewahi kuwajia watu wake bikhairi dunya wal akhirah, na jambo la kheri ya dunia na akhirah. Waqad amarani Allahu an ad'uwakum ilayhi, na Mungu ameniamrisha niwalinganie nyinyi kwenye jambo hilo, nimetumwa niwaelekeze. Fa ayyukum yuaziruni ala hadha al-amr, basi ni nani yuko tayari anisaidie kwenye jambo hili? Ala an yakuna akhi, ili awe ni ndugu yangu. Allahu akbar. Yani hadithi inahitajia darasa, darasa, darasa sio moja, zaidi ya moja peke yake. Yani Mtume anasema nani yuko tayari anisaidie kufikisha ujumbe wa Mungu, ala an yakuna akhi, ya Rasulallah, alaisa ya Rasulallah, hawa si ndugu zako? Si ndio hivyo? Si ni familia ya Abdul Muttalib hii yote? Mbona anasema nani yuko tayari awe msaidizi wangu ili awe ndugu yangu? Ndio unaona sasa hapa ule undugu wa Amiri lmuminina Ali na Mtume Muhammad sio undugu wa kidamu tu, ni undugu wa zaidi ya udamu. Na ndio maana unampata Mtume alipotengeneza undugu mara ya kwanza kabisa, Mtume ametengeneza undugu Makka.
Kati ya maswahaba wake, kati ya watu wake, akamchukua Abu Bakar, akamchukua Umar akamfanya ndugu yake, akamchukua Uthman bin Affan pamoja na Abdurrahman bin Auf akawafanya ndugu, akamchukua Zubair ibn al-Awwam pamoja na Talha ibn Ubaidillah akawafanya ndugu, alafu akabakia mwenyewe hana ndugu, akamwacha Ali hana ndugu. Ali alipouliza mbona Mtume ya Rasulullah, akhaita baina ashabik, umefanya undugu kati ya masahaba wako, mbona mimi umeniacha? Mtume akasemaje? Anta akhi fi dunya wal akhirah,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wewe ni ndugu yangu hapa duniani na akhira. Wazaramu. Fa ayyukum yuaziruni ala an yakuna akhi, nani yuko tayari anisaidie ili awe ndugu yangu? Sijui mnanielewa. Nani yuko hawa wote ndugu zako ya Rasulullah, mbona unasema atakaye kusaidia ndiyo ndugu yako? Alipokuja Madina akatengeneza undugu, alafu akafanyaje? Akamchagua Ali ndiyo ndugu yake. Tena Ali akawa analia, ya Rasulullah, akasema wewe ni ndugu yangu duniani na akhira. Kwa hiyo Mtume anasema atakayenisaidia atakuwa na sifa zifuatazo: awalan akhi wa wasii, na wasii wangu, yani ndiyo mrithi wa kiti changu, ndiyo muhusika wa mambo yangu yote, ndiyo maana ya wasii. Mimi nakufa, namwambia bwana fulani, wewe ndiyo wasii, ndiyo msimamizi wa mirathi wangu, mkabidhi wasii. Sawa sawa, eh? Serikalini, mkabidhi wasii. Mambo yote ya mirathi, mambo yote ya kifamilia, ya kijamii yako mikononi mwake, mkabidhi wasii. Wa wasii, na ni wasii wangu. Sio hivyo tu, wa khalifati, na ni khalifa wangu. Haya, kunahitajia tena dalili ya kwamba Ali ni kiongozi baada ya mtume na amechaguliwa. Fa ayyukum yuaziruni ala an yakuna akhi wa wasiyi wa khalifati fa ahjama alqaumu anha jamia, mabwana wote hawakuwa tayari wakajizuilia, isipokuwa Ali. Anasema na mimi nilikuwa ndio mdogo kuliko wote. Ali akasema ana ya nabii Allah. Allahu akbar. Hapa inakupa maana kwamba Ali alikuwa tayari amekusha kumwamini mtume, tayari amekusha kumwamini mtume. Sasa nakupa zaidi ya hivyo, na tayari alikuwa akiswali kabla ya waandhir ashirataka alaqrabin, swallaitu qabla nnasi bi 7 sinin. Naomba salawatu kwa ajili ya hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nimeswali kabla ya watu wote kwa miaka 7. Kabla ya watu wote kwa miaka 7 mimi nimeswali. Baadhi ya riwaya swallaitu qabla nnasi bi 3 sinin, miaka 3 Ali anaswali. Bado swala 5 hizo, bado mtume hajapelekwa Mi'raj akabidhiwa swala 5. Anaswali na alikuwa akiswali na Ali. Na ndio maana tumewahi kusema hapa kwamba Ali yeye amemwamini mtume siku ile ya kwanza tu, na kwenye pango la Jabali Hira alikuwa yuko naye. Mwenyewe anasema walaqad kuntu attabi'uhu ittibaa alfasili athra umme yarfa'u li fi kulli yawmin min akhlaqihi alama wa ya'muruni biliqtida'i bih walaqad kuntu ujawiruhu fi ghari Hira faarahu wala yarahu ghairi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nilikuwa nikimfuata mtume hapa hapa na hapa hapa na hapa, na nilikuwa kwenye pango la Jabali Hira akienda na mimi pia ninakwenda na namuona, lakini watu wengine hawamuoni.
Na mpaka siku iliposhuka Iqra, Iqra ya Muhammad, Iqra, bismillahir rahmanir rahim, Iqra, Mtume akasema ma ana biqari? La. Mtume akajibu wa ma aqra'u, nisome kitu gani? Sio ma ana biqari. Alipotoka kwenye pango la Jabali Hira, tarikhi inasema vitu vyote vilikuwa vikimsujudia na vikimsalimia vikimuita assalamu alaika ya Rasulallah. Kwa hivyo si kama anavyomuelezea kwamba mtume alipata shaka, hajielewi, hajitambui, la, si hivyo. Ala kulli hal, wote wakashindwa. Ali akasema ana ya nabii Allah akunu waziruka alai, mimi niko tayari kukusaidia. Fa akhadha biraqabati, Mtume akachukua mkono wangu au akachukua mkono wake akauweka kwenye shingo yangu, alafu akasema maneno yafuatayo: inna hadha akhi, hakika huyu ni ndugu yangu, wa wasii, na ni wasii wangu, wa khalifati, na ni khalifa wangu kwenu nyinyi, fasma'u lahu wa ati'u, msikilizeni na mtiini. Watu walioitakidi kwamba Ali ni wasii, ni khalifa, watu hawa ndio walioitwa Mashia. Kwa hivyo tendo la Mtume mwanzo tu wa da'wa kumtangaza Ali kama wasii wake, kama mrithi wa kiti chake, ndiyo alikuwa anausimika rasmi ushia na wafuasi wa Mashia. Kwa hiyo kila walioitakidi kipindi cha Mtume, kila waliokuwa na imani kipindi cha Mtume kwamba khalifa baada ya Mtume ni Ali na ni wasii wake, watu hao waliitwa Shiatu Ali. Hadithi hii ndugu zangu haina shaka, haina wasiwasi wowote. Kuna watu wamejaribu kuitilia wasiwasi na kutilia baadhi ya taalikati, lakini hizo sitaki nizungumze sababu darasa yangu hainiruhusu. Nitataja tu vitabu kwa haraka haraka ambavyo unaweza kupata hadithi hii. Tena bahati nzuri vingi vipo hapa. Kitabu cha kwanza ni Tarikhu Tabari kwa chapa iliyochapishwa Irani, kiko mjeledi wa pili, mjeledi ile mikubwa, Tarikhu Tabari Alkamil ya Ibn al-Athir, kitabu cha pili. Masha Allah. Kitabu chingine kipo hapa kwenu bila shaka, Sharhu Nahji al-Balagha ya Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili. Na mimi napenda kuwahusia hichi kitabu mkisome mno. Hichi kitabu mkisome mno. Msikisome chote, msikisome safha, kisomeni sehemu za historia. Yani kile kitabu anataja, kwa mfano anataja khutba ya Al-Imam Ali, alafu anaeleza baadhi ya matukio ya kihistoria. Someni yale matukio ya kihistoria, mtakuwa kwenye vichwa vyenu mmepata historia kubwa sana. Siratul Halabiyya, As-Siratul Halabiyya, Muntakhab Kanzul Ummal. Siratul Halabi ni ya al-Imam al-Halabi ash-Shafi'i. Muntakhabu Kanzul Ummal ambayo asli yake ni ya Al-Muttaqi al-Hindi. Tarikhu Damashq ya Ibn Asakir. At-Tafsir al-Munir ya Al-Jawi, ipo hii inapatikana. Tafsiru al-Khazin ya Alauddin Ash-Shafi'i. Sunanul Baihaqi ya al-Imam al-Baihaqi. Tafsiru Thalabi, Tarikhu Abil Fida na Khasaisu Amiri lmuminin salawatullahi wasalamuhu alaihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, dalili nyingine ya haraka haraka na ya mwisho ni Suratul Maida aya 55. Suratul Maida aya 55, Mwenyezi Mungu anasema innama waliyukumullahu wa rasuluhu, hakika hapana vingine mtawala wenu, kiongozi wenu, waliyukum, msimamizi wa mambo yenu ni Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale walioamini ambao wanasimamisha swala na wanatoa zaka hali ya kuwa ni wenye kurukui. Mufassirina wote masuni na mashia, illa man shadha wa nadar, wamekubaliana kwamba aya hii imemshukia Amirul Mu'minina Ali alipotoa sadaka pete yake hali ya kuwa ni mwenye kurukui. Amirul Mu'minina Ali alipotoa sadaka pete yake hali ya kuwa ni mwenye kurukui, na baada ya dua ndefu ya mtume anayomuomba Mungu mtume mwenyewe kwamba Mungu ulimpa Harun Musa kuwa msaidizi na kuomba Ali ibn Abi Talib awe msaidizi, ikashuka hii aya: hakika hapana vingine kiongozi wenu ni Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale walioamini ambao wanasimamisha swala na wanatoa zaka hali ya kuwa ni wenye kurukui. Walioamini hapa makusudiwa ni nani? Makusudiwa ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo aya inataja wazi wazi viongozi ni akina nani? Mungu, Mtume, Ali ibn Abi Talib. Haina shaka, inatamka wazi wazi hawa ndio viongozi. Na kama mnafuatilia fuatilia habari, mufti wa Syria Badruddin Hassun, moja katika mukabala anaojiwa na moja ya TV kuhusiana na Ushia, anasema moja ya dalili yenye nguvu ambayo lazima tuifikirie kwa makini sisi kama Masuni, anasema ni haya maneno ya Mungu, Maida 55, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-sala wa yutuna az-zakata wa hum raki'un. Anasema moja ya dalili ambazo inabidi tuzisome kwa umakini ni haya maneno ya Mungu haya. Sababu yake ni kusema haya ni kwa sababu haya maneno hayatoi hayana kupepesa katika kumtaja Ali bin Abi Talib kwamba ni waliyullah, kwamba ni wali, kwamba ni mtawala, kwamba ni kiongozi, kama alivyokuwa Mungu ni kiongozi, kama alivyokuwa mtume ni kiongozi, na Ali bin Abi Talib naye vile vile ni nani? Ni kiongozi. Ni moja ya dalili inayothibitisha kwamba Ushia umeanza wakati wa mtume, ulikuwepo wakati wa mtume, kwa sababu mashia ni wale watu wanaoamini kwamba Ali ndiyo kiongozi wao, ndiyo msimamizi wao, ndiyo kila kitu kwao wao.
Naomba niishilie kwenye dalili hizo. Sasa nataka leo tuanze kitu kimoja kwa dakika chache zilizobakia. Mara kwa mara, au ni acha nitengeneze swali hili. Je, sisi Mtume ndio aliouzungumza ushia? Swali, je, walikuwepo watu wanaoitwa maswahaba wa Mtume, sawa sawa, eh? Ambao walikuwa na mtazamo huu na fikra hii na rai hii, sawa sawa, eh? Yaani hapa nakutengenezea ile njia iliyonyooka kwamba ushia umeanza hapa kwa Mtume. Kipindi cha Mtume kulikuwa na watu wanaoitwa maswahaba, ndivyo sivyo? Baadaye Mtume akafa. Mtume alipokufa wakabakia watu wanaoitwa maswahaba. Je, watu hawa waliokuwepo kipindi cha Mtume, huu mtazamo wa kwamba Ali ni kiongozi, ni imamu, ni khalifa, walikuwa nao? Na je, baada ya Mtume waliendelea kuwa nao? Na je, baada ya hawa kuondoka duniani wale watu walioitwa tabiun, sawa sawa, eh? Tabiun, yani watu waliowafuata waliokuja baada ya maswahaba, je, nao vile vile walikuwepo mashia? Tukitoka hapo tunakuja, je, waliokuja baada ya tabiin, tabi'i tabiin, je, nao walikuwepo mashia? Bado tunakwenda mbele Wazaramu. Baada ya tabi'u tabiin kuna hawa tunaoita salafun salih, je, nao walikuwepo mashia? Alafu tutakwenda baada ya salaf kuna khalaf, je, khalafu nao walikuwepo mashia? Baada ya khalaf kuna alulama, almuhadithun, almuarrikhun, je, walikuwepo mashia? Tutakwenda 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 mpaka leo mwaka 1440 na ngapi na tatu, karne ya ngapi? Ha? Karne ya 14, sawa sawa, eh? Mlolongo ushia, silsila moja, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Haya, sasa nakupa baadhi ya maswahaba wachache wachache tu. Nakupa sahaba wa kwanza Jundub ibn Junada, Abu Dharr al-Ghifari rahimahullah. Allahu akbar. Jundub ibn Junada, huyu alikuwa nguzo ya mwenyewe Amirul Mu'minin Ali, alikuwa nguzo ya Mtume Muhammad, Abu Dharr al-Ghifari. Sintosahau mwenyewe Mtume anamwambia siku moja Abu Dharr, tamutu wahidan watubathu wahidan watudfanu wahidan. Abu Dharr, utakufa peke yako, utafufuliwa peke yako. Na kweli historia yake sitaki nikueleze alivyoteswa, alivyoteswa na fulani, mnamtambua wale jamaa watatu, eh? Alivyoteswa kwa sababu alikuwa anazungumza maovu yao. Alipozungumza maovu yao, akatoa amri akasema, mpelekeni kwa Muawiya ibn Abi Sufyan. Akabebwa akapelekwa kwa Muawiya. Alipofika akawa anamsema Muawiya kwamba Muawiya, huna dini, unaharibu dini. Muawiya akatoa amri apelekwe vijijini huko. Sasa akapelekwa kwenye milima ya Sham ambayo ni kusini mwa Lebanon leo. Zamani ilikuwa yote ni Sham. Kule akaanza kueneza ushia. Ndiyo maana wa Lebanoni au kusini mwa Lebanoni ushia wao wanasema unarudi kwenye zama za Abu Dharr al-Ghifari, ndiye alipeleka. Kwa hiyo akawa anaeneza ushia kule. Muawiya akaona hii ni hatari, anaeneza ushia. Akamwandikia khalifa watatu Uthman bin Affan, Akamwambia huyu anakuharibia na kuchafulia na kazi yake ni kumtangaza Ali na Ahlul Bait. Uthman akatoa amri akasema, mpandishe kwenye mnyama ambaye hajatandikwa. Abu Dharr al-Ghifari akapelekwa Madina usiku kwa mchana. Alipofika mapaja yote yanatoka damu. Akazungumza pale, akatokea maneno mpaka akapigwa. La kulli hal, mwisho akapelekwa mahali panaitwa Rabadha, yeye na binti yake tu, hapana maji, hapana chochote. Abu Dharr akakaa hapo mpaka siku alipokufa. Yakatimia yale maneno ya Mtume, Abu Dharr, wewe utakufa peke yako, utafufuliwa peke yako. Huyu ameuawa difaan anitashayyu, difaan an Ali bin Abi Talib, difaan an ahli albayt alayhim ssalam. Huyo ni mtu wa kwanza. Sasa nikitaka nielezee historia zao muda hauwezi kuturuhusu. Kwa hiyo nikupe majina tu kwa leo, majina machache. Jina la pili ni Ammar ibn Yasir. Wama adraka man huwa Ammar ibn Yasir. Aliambiwa na Mtume, taktuluka alfi'atu albaghiya, litakuua wewe kundi ambalo limetoka kumtii imamu wa zama zake. Taktuluka alfi'atu albaghiya. Na alipouawa yakabadilika mambo kwenye vita vya Siffin. Mtume alisema kundi potevu litamuua huyu, mbona ameuawa kwenye kundi letu? Baadhi ya watu kwenye jeshi la Muawiya wakasimama kupambana. Kwa inshallah mimi nitakuthibitishia kwamba Ushia kama nilivyoanza kusema ulianza wakati wa Mtume na generation, kizazi cha kwanza cha maswahaba kiliurithi Ushia, kizazi cha pili cha tabi'in, kizazi cha tatu cha tabi'i tabi'in, mpaka kufikia zama hizi. Alafu niambie wewe madhehebu yako imeanza lini? Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.